Taji tusikie na nyinyi mna kero ipi, mna ushauri upi kwa sasa hivi, kwa sababu tunaposema tunataka tuilinde Morogoro, Morogoro hailindwi na sisi peke yetu jamani, si ndio? Morogoro inalindwa na sisi wote, sio jeshi la polisi peke yake, na nyinyi mkiwemo. Kwa hiyo tunatamani na nyinyi sasa, tunailindaje Morogoro yetu? Mungu ametusaidia, tarehe 29 tumevuka salama Morogoro.
Saidi Ngoromo ni wakala wa usafirishaji stendi yetu hii ya Msamvu mkoa wa Morogoro, njia panda kuu ya Tanzania kama alivyosema Madam Mwanaidi. Kwanza kabisa napenda kuipongeza Jeshi la Polisi mkoa huu, RPC na kampani yake kwa ujumla kwa kazi nzuri waliofanya katika kipindi hichi cha uchaguzi. Hakika tumeona vingi vizuri, usalama ulikuwa mzuri, amani ilikuwepo, lakini pia hata mipango yao pia ilikuwa ni vizuri. Kwa hiyo kubwa zaidi ndio hapa kuipongeza sana Jeshi la Polisi kwa mkoa wetu wa Morogoro, lakini pia ushauri, nikirudi kwenye ushauri, kwa sababu amani ndio kila kitu na mitanguza amani kwanza, ningeshauri kwa siku ambayo itakuwa na mushkeli kama ilivyotokea, maafisa polisi wanapokuta kijiwe au cha watu sehemu ya vinywaji hususan grocery ama bar. Kwa Msamvu stendi kuna baadhi ya sehemu nauza kinywaji cha kilevi. Kwa hiyo unapokutana na mtu ambaye yuko kwenye hangover na labda umepita kama afisa polisi kwa amani, kwa ajili ya kutengeneza amani, ushauri wangu ule mtu hata kama ikitokea labda amekukwaa au kuna kauli yoyote ameitumia, si yeye, itakuwa ni pombe. Kwanza apimwe, msimfanye kitu kibaya. Ikitokea mtu amelewa, amemkamata, bora mumweke sehemu nzuri kwa usalama, asiumie wala msimfanye chochote kibaya, ili baadaye pombe ikimuisha huenda atajua kosa lake, na ikiwa pendeza mumruhusu muende bila kufungulia mashtaka yoyote. Ushauri wangu ni hiyo, lakini kubwa kuwapongeza, big up sana.
Yaani ukifika Msamvu taila mkuu ni mimi hapa. Na Emmanuel Maheta au jina maarufu naitwa Tahira. Kwanza hapa pana amani. Mimi ndo mzungukaji namba moja hapa, najua makundi yote. Ana amani 100%. Lakini pili, wanapokuja kufanya kazi wajaribu kwanza kukutana na uongozi. Uongozi upo Msamvu, akiwepo mwenyekiti Kapima. Lakini pia wanapotaka kuja kufanya kazi hapa, inatakiwa huu uongozi wa Kapilima wakae, hao watu wanakuja kufanya kazi gani? Cha kwanza labda kuna mhalifu, cha pili labda kuna moja mbili tatu, watatuelekeza. Na pia tunapenda jeshi letu la polisi.
Muhimu wa kulinda amani. Nyinyi ni watu muhimu sana sana sana. Nyinyi hapo kila mmoja na watu kama 10 nyuma yake katika hili eneo. Ndio maana tukasema hapana, tusiwaite wengine, tuwaite nyinyi. Maana nyinyi tunasema kama kwenye familia nyinyi ndio kina baba. Na baba akisema, akiwaelekeza watoto, watoto huwa wanafanya. Sasa tumuwaita nyinyi kwa umuhimu mkubwa sana mliokuwa nao kwa nafasi yenu hapa ndani ya stendi yetu ya Msamvu ya usafirishaji. Kiamini stendi hii ndio stendi kubwa kwa mikoa hii ya kanda ya kati. Hii ni stendi kubwa sana, inaunganisha nchi karibia tatu, lakini mikoa karibia mingi. Hapa ni njia panda, tunapaitaga njia panda ya Tanzania. Watu wengi lazima wakatishe hapa. Lakini tunaposema kwa nini sasa nyinyi ni muhimu, tunasema kama kutakuwa hakuna amani hapa stendi, abiria hawawezi kuja kusafiri hapa, na nyinyi biashara hamwezi kufanya, mtakaa nyumbani. Kwa hiyo sasa kuna umuhimu kwa nafasi yenu kuilinda amani hapa ndani ya eneo hili la Msamvu. Tukisema ndani ya eneo hili la Msamvu, tunasema ndani ya hili eneo kuna watu zaidi ya 20,000 hapa. Ni wengi sana. Kama wakisema wanataka kuhatarisha amani, ina maana amani ikianzia hapa, kwamba hakutokuwa na amani hapa, mlipuko utakuwa ni mkubwa. Sasa tukasema nyinyi ndio watu muhimu sana wa kuongea na sisi. Tukiamini watu wenu watawaelewa, watu wenu watawasikia. Tukisema watu wenu, tunaamini pamoja na wale ambao wanawasaidia nyinyi kuwachukua.